You know what? Have you ever waited for somebody and you're just like, am I waiting for Jesus? You know, because I don't think I can wait for somebody for 1.5 hours and still wait for Jesus. You know, I have to wait for one of them. Yeah. And hey guys,
Hi guys,
welcome to my YouTube channel. I'm Lucy
I'm Tracy.
and this is TeenTalk. Yeah, NewSegment on my YouTube channel called TeenTalk. And as teens, okay, some of us as teens, and I'm my young adult, but I'm the group ya youth.
Some of us.
So youth, teens, and young adults, yes, welcome here. We are here to talk about relationships because that's an issue affecting teenagers, youths, and young adults. And genuinely, basically, relationship, basic tu venye iko. Yeah. Mimi as Lucy nataka kuingia kwa relationship ama niko kwa relationship. Yeah. Na wengine wetu hapa tuko kwa relationship, lakini mimi siko. Yeah, but I have an idea.
Yeah.
So I have an idea. I have been. I am not right now, but I have been. So we have something to tell you. Yeah, as teenagers and young adults and youths, nyinyi wote hapa ndani ya hii gari. And basically, we just want to put it as basic as it is. I'm in a relationship, ama I want to be in a relationship. What should I expect? Ama what should I do as a person? First of all, I think the main point ni hapa kwa kuingia kwa relationship. Unafai kuwa uko ready aje? Unafai ku expect nini? Unaona? Yeah, na mtu wako anafaa kuwa aje? Hii ni point of view yangu na ya this is my cousin. Ya cousin yangu, not that hivyo ndo inafaa kukua, but as a person nakwambia mimi naonaje, unaona? As Tracy anakwambia yeye anaonaje. So mimi naona before uingie kwa relationship ama you have met this guy, yeah? Ama this girl, ama this boy.
But this man
We want all of you ndani ya hii gari, eh? When you are not judging anybody. What are the qualities unataka in your person? Genuine qualities to everybody, yeah? For me, I expect someone who is very honest, loyal, understanding, someone who is appreciative, someone who builds, anakubuild, doesn't bring you down, someone anakurespect, someone,
anakusikiza, anakusikiza
someone anakupea positive vibe, feedback, opinion.
vibe.
Unaona? Si constructive criticism, si criticism yenye really kijana fupi round umenona sana sijui nini, hiyo mwili umekonda, sijui unakaanga sijui aje.
Umekonda, sijui unakaaje, usikuwa unavaa hizi vitu.
Those, they are negative. You shouldn't have them. Honestly, mtu mwenye hiyo ni kuku bring down now. Someone who is bringing you down, no. Just say a no. Yeah. You should have someone mwenye atakuelewa. Na tusemi ati kila mtu ako hivi. No. People are not perfect. Yeah. But hata tukikuwa kwa hii not perfect thing, there are some genuine things yenye hata huwezi niambia ati juu wewe si perfect, you can't do them. You are just, you know, love, someone who loves you, kuna vitu tu utaona as a person, like love you will see. Si mdomo mdomo tu nakupenda. It's done by actions, yeah? And you will see someone loves you, yeah? And they do ABC that shows that that person loves you. Kama you expect mtu mwenye anakupenda, he will be there for you, she will be there for you. We said it's either way, yeah? People are different. So Tracy, mtu anakupenda anafanyanga nini?
Mtu mwenye anakupenda anakusikizanga, anakuappreciate, Anakupatia ile love yenye una deserve. Si ndio?
So tumetoka hiyo point ya mtu amekupenda. Umeelewa? Umeelewa ama umeelewa? Hebu tujue. Sasa juu umetoka kwa hiyo point. Alafu kuna point yenye tunasahau. Be with someone who you are proud of. You are proud to have that person with you. Nikitembea hapa na Tracy nasema, yo, you know, this is my girlfriend, guys. Hey, say hi to my girl. I'm so proud of her. Yeah? Don't be with someone huyo hata siwezi taka nionekane na yeye. You know, there are some people, you guys are so cruel, some of you. Ati you can be out here saying, huyo siwezi taka nionekane na yeye. Huyo kenye namtakia ni ABC. Zingine, Ati babe, wacha nikuzidi. Ah, zi, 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 zi. Wewe baki tu kwa gari. Yes, tutaonana jioni. That's not very nice of you. And I don't think you also want someone to do that to you. You don't. Ati babe, weka tu hapo, ndakuja. Ah, sitaki nionekane na wewe. Eh? Eh? Unaona? It's not fair. It's not. And I have seen, nimeona watu kama hao, and I don't think it's very good of you. Be with someone you're proud of. You feel like, yes, he's the one. You know, she's the one. Alafu mtu pia mnaweza relate. Unajua unaweza kaa na mtu ako another world na wewe uko in another world. Unaona? So hamsikizani hapa katikati, hamsikizani. Hakuna ile mutual understanding, unaona? So kuwa pia na mtu mnaweza relate. Sasa juu tumetoka hiyo point ya sasa tumetoka completely kwa hiyo point ya mmepatana ama uko na mtu uko proud of na tunataka hivyo. Sasa tunakuja hapa, mko ndani ya relationship sasa. Kuna vitu kadha wa kadha naonanga ni kama teenagers, youth na young adults I'm taking like hamuonangi kama ni important point. Kitu ya kufanya vitu kama uko ready. Eh? You are ready to give your first kiss to somebody. Yes, as easy as it is. You are ready to have sex with somebody. You are ready to have a kid with somebody. You are ready to be a wife. Amfanyangi wengine wenu, si nyinyi wote. Amfanyangi vitu kama mko ready. Yeah. Don't be with someone mwenye atakupressure kufanya things when you're not ready. Kama anakupressure kufanya kitu kama hauko ready, my dear, tembea kutembea.
Kanyaga kubwa kubwa.
Exactly. Juu sitaki watu wakupressure. Juu later on you'll be regretting, I wish I knew. Hizo vitu za sipendangi za regrets mimi. Natakanga nifanye vitu kama ni mimi nimeamua. Lucy, nataka kuwa kwa relationship. Lucy, nataka kupeana first kiss. Lucy, I want to give my virginity to somebody. Lucy, I am ready to have a baby. And when you tell me you are ready, some things, hata kama we are not supposed to be saying maybe this, kuna kitu ukiniambia hata wewe mwenyewe as a young teen uko ready, I am questioning, you know, like how ready are you? How ready are you? Like if you tell me you are ready to mother somebody at a young teen age and be a wife, I am questioning things, you know. It's very judgmental, I know, but honestly speaking, hata ukiambia adult na hatufai kuwa tunakujudge, maybe uko ready, unajua. Maybe uko ready, ni sisi tunaona uko ready, but for me I feel like you are not.
You're not.
You are so young to have a baby ama to be a wife. You are so young. Like hakuna age specific, yes, ati this is the right age you should be a wife, this is the right age you can have a baby. No, it's not. But there's a certain age, my dear, I really think you should rethink this, you know, because at that age, so seriously, teen, unless when you're Ziad, unajua Ziad ni millionaire. We think, si ati tunajua, we think she's a millionaire. Ah, hata sidhani ako ready kuzaa. Hiyo ni opinion yangu. Lakini ka we ni Azziad, I understand. But at a teen age, you are still in school. Very true. Uko shule. You are not financially stable. We think you are not. Yeah?
At 16, 17, 18, my dear, we ni mtoto ama huzai mtoto? Wewe ni mtoto, eh? Uko kwenu nyumbani. Ni ukweli, si uongo. Okay, si nyi wote, kuna wengine wako kwao. Saa anasema wengi wetu uko nyumbani. Kama mimi niko nyumbani, huyo ako nyumbani, I expect uko nyumbani. Like, hiyo ni expectation yangu. Sijui kama uko kwenu ama hutaki kuwa kwenu. Ni sawa. It is okay. Yeah? Hii life, everything you choose is okay. Huh? Okay, not everything you choose is okay, but if you feel like it is right, it is right for you. So kuna vitu nataka yani mfanyange mkiwa ready. Kama you are ready completely to be all those things kwa relationship zinafaa kuwa well and good. If you're not, take your time. You have all the time in the world. Imagine uko 18, utaishi miaka 90, from there to 90 years old. You have all the time. Yeah? Sinaj is having a baby at 41. Who said you can't have a baby at that age? Wengine wenyu mnaniambia vitu crazy. Ati, acha nizae saa hii naweza fika menopause. Wewe ulisikia menopause inasema nakujanga at 50?
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Menopause unaweza kuwa hata 20 na ukuwe menopause. Na utaweza. Sawa. Menopause, like right now you can say at 40 someone will be, you can be 60 and you're not menopause. And unaweza zaa. Evidence with my mom, sawa. Yeah, she's very old na anaweza zaa. Hata alikuwa amezaa. You know, usiniambie kitu crazy hivyo ati unazaa saa hii ndo usipatwe na menopause. Unaweza kuwa 19 na uko menopause. I can be right now like this na niko menopause. You know? Don't do things ati usifike menopause. Hey, Korea. Another one. Wacha nizae saa hii nitembeange na mtoto wangu, tunaonekana sisi ni mayoungings, unauliza nani mama, nani mtoto? Are you reasonable? You know? Alafu then what? You know, I see you ain't ready, you just want to be seen you have a baby at a young age, you know. I don't want my baby, which is okay. It is completely okay, by the way. It's completely okay. Hata me, I want to have a baby tuonekanange, you know. But who said at 40 sitakuwa nakaa young? Eh? Who said? J-Lo is how old? So there are some things, kuna reasons zenye unataka kuwa mama zenye kidogo kidogo mtu wangu si reasonable.
Hazi make sense.
Alafu at teenage uko, tulisema na Kush Tracy, uko na emotions na tu feelings, tunatwak, tunatwak, twak, tunatwak, tunatwak tu, tunatwak tu.
Tunatoa tu.
So be careful. Juu uko na feelings na emotions zina fly, uko na ka excitement, kamburudiko ka maisha. Tafadhali tumia protection. Tunakuomba, twakusihi kwa upole, tafadhali tafuta protection. You are young, hatutaki umake mistakes zenye utaishi kuregret.
Uta regret.
Like there is some things you will do right now ama at this age ama these years that might affect your 60 years that you will live in this world, and we don't want that. You know, don't make a choice and you know that if I do this, it will affect me for the rest of my life, and it's not reasonable, and it's not supposed to be happening. You are supposed to be doing things that will not affect you and your future, you know. So it's good to be very careful with your life as we think, and it's true, you're supposed to be very careful with your life because there's so many things out here maybe you don't know.
Yeah.
I know at a teenage age, wengine wenyu mnajua, si nyinyi wote, lakini life is not a bed of roses. I want you to know that life is not a bed of roses, and some silly things you ama some simple mistakes you make can affect the rest of your life. Yeah, I don't want to school at my 17 year of age. Nataka kukaa nyumbani, ni lale, nikule na nisome kitabu kwa Wattpad, lakini si shule. That will affect the rest of my life, you know. I will reach an age where I'll be like, I wish I went back to school. And I'm so sorry, but it's true. You will reach that age where you'll be like, I wish I went back to school. Akothee is going to school at this her age. Sijui ako na miaka ngapi, which is very good. By the way, I'm so proud of her. I love schooling, I love learning. I would go back to school anytime, you know. And it's so good to be knowledgeable. It's good to have knowledge. Some teenagers, by the way, I'm so sorry, I talk to many of you. Like, I'm a peer mentor. Yeah? I used to work at a certain organization as a peer mentor. And I'm talking to these teenagers, then they tell me so many crazy things, you know? Like, hey, mimi msee, nimechoka na shule, sitaki shule. Nataka kuhustle ni earn pesa, watu wanijue ati nilikuwa na earn vitu wangu. Mtu wangu unataka kujulikana sawa, which is very good. Please julikana. Let us know you Bill Gates ulipata do. But imagine you are being Bill Gates, Jack Ma. We are not saying literally utakuwa Bill Gates. No, you cannot be Bill Gates, never. But that is where you are aiming, sindio? That's where you wanna be. Imagine you are Bill Gates na hujasoma. Unaweza kutuambia ati me is what is his name?
Utakuwa tu useless.
Is whoever, and is chill at home, is read. Really?
Really?
Really? We don't want that. Be learned. Be knowledgeable. Knowledge is power. Jesus himself said, my people die because of lack of knowledge. He wants you to have knowledge. He knows it's a good thing. Yeah? Wisdom na knowledge ni kitu ya maana. Please learn all you can. You are young. Learn, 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 learn. Please learn. You will learn. Either way, hata utoroke shule, you will learn.
Learn.
You will learn. So life is a journey. Go through it. Life is a learning process. You will learn. Either way, I'm still learning. Na nimemaliza high school. Ona. She's still learning. Ako shule. Si mambo na shule pekee. Hata life yenyewe ana learn. She's learning something from me. She's learning something from the world. She's learning something from my parents. Okay, our parents. She's learning something from my smaller brother. You know, like everybody, every new person you meet has something important to tell you. Doesn't matter the age. I can be sitting with my son, but he's very, very small, form 1. And he really tells me something important. I'm like, wow, I'm so proud of this kid. No, no. You will learn. Now, please learn. At a young age, learning is your thing. It's good. It's really good. It will help you someday. We all learn. Hata hao watu wakubwa unaona Bill Gates, Jack Ma, anga who. Wote wana learn. Life is a learning process. And please do your school. Why do you want to drop out of school? You know? Inabore unajuanga high school kidogo kidogo inaboingi.
Inabore sana.
Inabore sana. Lakini ask yourself, how long will you be in this school? For me, I remember I've been out for 3 good years, but I feel like I just joined you in high school a few days ago. You know? Like, I can't believe nilimalizanga. You know, like I remember the first day nilienda form 1, nilikuwa naenda kukinyesha. Unaona? Kwa nimevaa viatu zangu za bata. Na zilikuwa mzito, by the way. Zilikuwa mzito. Alafu mamangu amenibebea mavuli, amenishika mkono, ananivukisha barabara. Alafu nikaona demu mwingine alikuwa anaitwa Stella. Okay, nilijua venye nilifika shule. Sikuwa najua anaitwa Stella. Amesimama hapo kwa stage, madhe akamwambia, sasa hapo unaenda hapo mwani, yeah, si uchukue mtoto wangu uende naye. Juzi tu, juzi tu. And now I'm 3 years out of high school, you know?
Imagine.
If you have been to school for kuanzia baby class hadi class 8, hizo ni kama 9 years, 10 years. 4 years ndo zinakushinda. 4 tu.
4 pekee. 4 tu.
4 tu pekee. Ah, please. Utamaliza hadi ukumbuka, umiss. Uanze kumiss watu, si shule.
What?
Utamiss shule, utamiss watu. Nasema haki ninge hakuna mtu miss shule by the way.
Hakuna mtu ana miss shule.
Una miss tu, ile Fatuma alikuwa anasemanga nini kwa class. Aki yule Sofia alikuwa anatuchekeshanga akisema ati anaitwa Sofia Stofaita Noraita. You know, those are the things you remember. And you please, I know it's boring, but find some joy in it. Unajua kuna vitu zinabamba za shule, kuna zingine hazibambi. Please make it a good experience for you. Huh? Every situation, make it the best. Have that positive attitude, positive vibe.
For schooling, for life. Usiishi maisha bore bore. Ah, tutaki hivyo.
Cabbage, cabbage hivi.
Cabbage, cabbage, carrot, carrot. Tunataka uishi life si kikabages, but life in a bamba. Make it a good experience for you. Unaona? You are young because you are young. Umekuwa mzee tungeelewa, lakini wewe ni young. Sawa. So teenagers, tukiongelea mambo ya relationships, msiache kuacha shule juu ya kijana ama juu ya msichana.
Yeah.
Hiyo ni ujinga na mimi ndo nimesema. Sawa. So kama una date mtu anakwambia acha shule nikuoe, huyo si Mr. Right, ni Mr. Wrong.
Mr. Wrong.
Very wrong.
Wrong.
Tafadhali toroka, eh? Tafadhali mwambie haezi kubeba kikabages hivyo juu nakwambia ukienda kuolewa kama haujasoma kuna madharau madharau kidogo kidogo utafanyiwa hadi wewe ujiulize kwani wewe ni cabbage. Kuna vitu atakufanyia, eh? Wacha hivyo unadhani he's your sugar, the only fish in the Lake Victoria. Yes, ataacha kuwa fish in the Lake Victoria, aanze kuwa whale kwa Indian Ocean. Ona. Sasa soma, soma, have fun, you are young, please do. We beg, we urge you, eh? Don't make stupid, silly mistakes, silly decisions. Yeah. Kwa relationship mtu anafai kuwa anakusupport. Anakwambia baby, tafadhali soma, ukimaliza shule tutaanza kabiashara hivi, tuanze vitu ABC, Alafu tunaweza kuwa Bill Gates later on in life. Si ati akuchoche, I can give you the world. My dear, hata kwanza hauna kazi. Unanipea aje world sasa? Eh? Unajua hata vitu zingine ukiambiwa pia tumia akili kidogo. Unashindwa huyo mtu anakubuyia gari na yeye hata bike hana. Secondly, tafadhali tunaongelea relationship. Wewe miaka zako 17, 16, 15 to 21. Unajiona na mzee wa miaka 60. Wewe unaona ukiwa tu sawa, eh? Like how do you turn around like this? You turn around like this and you look at the bed and you see an old guy and you're feeling okay. You are feeling okay. My dear, you need to help me somewhere. How? Like when I look at that old guy, I see my dad. And I look at my dad? No. No, bro. I can't do shit like this. You know? Na hii tumesema ni, oh, hatuko tumesema hii ni ya 18 and above. Keep it PG. Sawa. Kuna vitu unaweza sema like bullshit. You know? Na si poa na watoto. Sasa watoto, kwa nini mnatembea na baba zenu? Eh? Money, it's about money. Do you know money inaweza isha na ubaki uhai? Yeah? Yeah. Do you know your parents maybe hawakuwa na pesa? Wacha hivyo sahii unaona wanakulipia school fees. Like you are worth more than what he will give you. Imagine since you were young. Ni pesa ngapi umetumia kulelewa? Do you know? You don't know. You should sit down with your mama ama your dad, umuulize how hard it is to raise a baby and how much you need. You are worth millions, no, billions. Like if I imagine since I was young vitu nimefanyiwa to now, hadi saa hii wananifanyia, hizo ni billions. Mpaka ange bank saa hii angekuwa Bill Gates. Sawa. Angezi bank aseme, ah, zi mi silei anybody, acha nizi bank. My dear, hamngekuwa mnaonana. Eh? Anakwambia tu na jo bra tupatane kajo. Naona juu yako juu sana. You are worth millions of money. You as a person, you to where you are. Somebody cannot pay you ama pay your parents that money. He can't. It's so much. Nobody can afford it. You know? And you're just making yourself cheap, cheap cabbages, cabbages. Unafuata mtu juu ya thao 50 zenye well, you are worth 50K, you know? It's some things I should ask. 50K ni pesa kidogo sana ukihesabu na ile pesa. And by the way, I really feel bad about those people who wanafuatanga watoto. Like you don't want your kids wafanyiwe hivyo, lakini you want to do to others' kids. Really? Hmm? That's not very nice of you. Lakini hapa point niko nayo ni nyinyi wasichana. Nyinyi wasichana, you are CEO of your life. Hmm?
I repeat, you are a CEO of your life. Take charge. Sawa. If you say nobody can do this shit to me because I am the CEO and there are some things watu hawawezi nifanyia, hawawezi kufanyia. Sawa. Mimi, an old guy, and not one, not two, there are so many. Wanasimamisha magari zao hapo. Ni aje mrembo? Na kukosea heshima. Na kukosea heshima, sawa. Wewe unaona na hiyo age yako yote unafaa kuwa unasimama hapa. Niaje mrembo? Nonsense. Na wewe msichana, kwa nini unakubali tembea kutembea? Kwani mimi sinatembeanga? Shikosi unatembeanga? Tumekufa, tuko uhai, unaona tumerembeka. Tembea, eh? Hiyo pesa my dear, utamake hadi wewe ushtuke. Hiyo pesa nataka kukupea ya wana, nitakubuyia gari. Mwambie utanunua magari, si gari. Eh? God, he will make you great. Why do you need to follow an old person for that? Hmm? I know life gets hard. It can be so hard. It can be really hard for my young adults. Teens hawajui kitu. Okay, some of you mnajua. Lakini teens, you are still in your mom's home. Why are you following an old guy? Like, just tell your dad, nataka ile, nataka ile. Na najua wengine tuko kwa family broken. I know, I've been there. Kwenye he, sijui unaweza ambia nani, but ni sawa tu, unajua Mungu wako. Kama mtu amekataa kwa mzazi wako ama amekuruka kipetero kiyesu, angalia Mungu. Usiende kutafuta that love from an old person ama from anybody. My dear, you will be very broken, by the way. If you got such love from people, wengine watakupenda but wengine watakutumia. And by the way, point ya kwenda kuambianga watu mashida zako, it's not. Sawa, it's not okay. Don't. People will take advantage of that. Mostly, most of them. I am telling you facts. Number one, I am an orphan. Yeah, this is my cousin. I am an orphan. Going to tell people, oh, you know what, man, I am an orphan. Hey, hiyo ni enjoyable sana. You have nobody kukutetea. How we? They will use you, manipulate you, they will do everything wrong with you. Sawa? Usiambiange watu. Okay, tulisema yes, no silence, talk, but talk to the right people. That's what I want to say. Talk to the right people, not just anybody. You don't know anybody. You know some people. Si watu wote. There are people who will take advantage of that. There are people who don't care. Some will give you sympathy. Some will help you. So, kwa hii group yote hujui nani atakusaidia, nani ata feel sympathy, nani ata take advantage na nani atakusaidia. Oh, tumesema hiyo. Don't tell your problems to anybody. To everybody. That's what I should say. Talk to the right people. Don't go searching for love because you umekosa love from home. You search it from your boyfriend, your sponsor, your girlfriend. Either way, nimesema kama we ni les, tuko tu sawa. Kama we ni gay, ni sawa. Kama you are straight, sawa. Lakini hiyo point ya sponyo ndo hatutaki. Hiyo ndo hatutaki. Sawa. Don't search it for love. Search love from God only. Let him love you. By the way, atakupenda. Design ya Bahati na David Wanda. Nipende tu, nipende, naomba unipende. Mwambie hivyo, atakupenda. You will be shocked. I have seen the love of God, sawa. Yeah. So, tumesema kwa relationship, fuatana na mtu mwenye mnatoshana, si ati wewe uko na 10 years, uko na mtu ako na 60.
It makes sense.
It makes sense. Sawa. You are there for a reason.
Yeah.
That's what you're saying. You know, I know, unataka kukataa mbele ya dunia. Oh, we are in love. Danganya Maasai. Sijasema ati Maasai ndo wanaweza danganywa. Hiyo ni quote tu tunatumianga. You are there for a reason. You can't be with an old guy for love. I am so sorry, but you cannot convince me. There is something you want, and that is the wrong reason. You are there for the wrong reason. Yeah, and it will bring pain your way, suffering and regrets. If you're not careful. If you're not careful, you realize, hapa ni zi manzi.
Najua unataka hizo do, tunataka hizo do, hadi sisi tuko hapa tunatafuta hizo do, niga do, niga do, unataka kuomoka, kuomoka design ya phenomenal.
Tunangoja kuomoka.
So, lakini pia kuna njia ingine ya kuomoka si worth it.
Yeah.
Like ukiomoka, tuwispe, tuwispe.
Na pesa za mtu.
Usiomoke na pesa za mtu, sawa? Hauwezi hata.
Hauwezi, hazitakusaidia.
Huwezi omoka na haziwezi. Hata hakuna mahali zitakupeleka. In fact hizo pesa za mtu zenye unatafuta, juu anajua hizo ndo unatafuta, hawezi kupatia.
Yeah.
Anataka kuweke in a situation where you think you are successful ama you are in a successful area. But in real sense akakwambia toka nje uende. Una realize haukuwa successful. Juu utatoka nje urealize hauna nyumba, wacha hivyo alikuwa anakulipia nyumba ya 100,000 ama sijui 50,000 ama hata milioni. Una realize hauna nyumba, hauna do, hauna fare, hauna hadi nguo. Maybe amekupea nguo bahati yako mzuri, but itabidi uanze kutafuta sponsor mwingine. Hiyo ndo kuomoka. Hiyo ndo kuomoka. Na tujasema ni wote. Kuna wengine by the way naonanga wameomoka, lakini hiyo sio njia poa ya kuomoka. Wewe usidanganywe na mtu. Let them not lie to you. There are so many things you may give up ndo uomoke, which is not right. Mbona usingoje hii ya Mungu yenye ni perfect? You are you, you yourself, no regrets, no pain, no nothing, but you are successful. So good, so good. That's what we want. Naona? So tunasema usiomoke. Hapa ndo tulikuwa tu whisper. Usiomoke design ya Shakila, sawa? No, that's not okay. That's not okay. It's true, it's not okay. Sawa. We don't want that. That's so embarrassing. It's very embarrassing for you as a teen, as a young adult, as a youth, to be kuomoka Shakila way.
The Shakila way.
It's not worth it. We are not judging her. For me, for real, I don't judge her. There are so many things we don't know behind the scenes. Kuna the story that we don't see. Tunaona tu the glory. No, there is a story and I believe she has a story. I haven't listened to her interviews and everything, but I know she has a story. So we are not judging her, but that's not how we want you to omoka. Hata sisi hatutaki kuomoka hivyo, si wewe tu. We want you to omoka the right way.
The right way.
The right way. The thing you will be so proud of. The world.